Kwa majina naitwa Mrakibu Rehema Jeremia Menda, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo hii tumepokea wito wa maokozi kutoka kwa Bi Happiness Nyanya majira ya saa 4 na dakika 40 kwamba maeneo ya Ipagala mtaa wa South Empire kuna sauti ya mtoto anaisikia katika tundu la choo. Mara moja crew iliyokuwepo zamu ilienda kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya hiyo operation, na waliweza kufika kwa wakati, na kwa bahati nzuri yule mtoto alikuwa bado yuko hai. Kwa tulitumia muda mchache kama dakika 10 kuweza kufanya yale maokozi na mtoto akawa ameokolewa na tukamkimbiza mara moja katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa. Kwa hiyo zoezi lilienda kwa wakati na tunamshukuru Mungu, yule mtoto yuko mzima na anaendelea na matibabu. Mtoto kwa kawaida katika tundu la choo tunaamini kuna hewa ya carbon dioxide, na kwa minajili hiyo hakuwa katika hali ya kujiweza sana, lakini alikuwa anaweza akafanya matendo kadha wa kadha. Kwa hiyo mtoto alikuwa salama. Kwa taarifa za mama anayekaa na yule binti, toka jana walianza kuona dalili hiyo kwamba watoto wakati wanacheza huko nyuma wakawa wanaona kana kwamba kuna sauti, lakini kwa sababu ilikuwa ni giza, baada ya kwenda kuangalia kwenye lile shimo hawakuweza kuona vizuri, na kufikia leo asubuhi, baada ya kuangalia tena kwa umakini zaidi, wakaona ndani kuna mtoto, mkono wa mtoto mchanga na sauti akiwa analia.
Naitwa Happiness Vahaye, ni mama wa binti wa kazi ambaye nilikuwa nakaa naye, ambaye alitupa mtoto chooni. Nimepata taarifa hizo kupitia kwa watoto wa jirani ambao nao ni mabinti wa kazi, baada ya kusikia mtoto akiwa analia kutoka chooni. Baada ya kupata hizo taarifa, nilimpigia rafiki yangu ambaye ni mwanasheria, akanipa ushauri wa kuwapigia zimamoto. Nikawapigia zimamoto na wakaja kufanya uokozi huo wa mtoto. Niwashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya. Mtoto ametoka mzima, tumemleta hospitali na anaendelea vizuri. Hapana, sikuwahi kuhisi wala sikuwahi kugundua.
Ayosi usinani usiache.
Lakini kitu ninachoiambia jamii, tuwafuatilie sana wadada wetu wanaotusaidia kazi nyumbani, tuko nao karibu, lakini tujitahidi hata kila baada ya miezi kadhaa kuwaleta hospitali kwa ajili ya kupima na kuwapa ushauri wa njia ya uzazi, ili waweze kujilinda, kwa sababu wengi hawana hiyo elimu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndo huo. Jamii, sisi wamama tunaofanya kazi tujitahidi kuongea na watoto au wakazi wanaosaidia kazi kuhusu njia za uzazi salama. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu kila jambo linatokea kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mtoto huyu mimi tutaendelea naye, nitamjali, nitamhudumia na tumempa jina la Miracle kwa sababu mimi na watoto wa kiume wawili na huyu ni wa kike, kwa hiyo ni muujiza kutoka kwa Mungu.
Ni naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naitwa Puyo Nzalaemisi, ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kweli kitendo ambacho tumekishuhudia leo kwetu sisi ni masikitiko makubwa na ni kinyume na maadili ya Mtanzania. Sisi Jeshi la Zimamoto tunakemea na kulaani vikali kabisa juu ya swala hili la kutupa watoto chooni au kwenye mashimo ya taka. Kila mtu ana haki ya kuishi kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekezwa. Kwa hiyo tuwape haki ya kuishi watoto hawa. Lakini tumejaribu kudadafua changamoto na sababu. Baadhi ya sababu ni kuwa na changamoto katika mahusiano. Pale ambapo unaona hakuna maridhiano, kuna vyombo vya serikali mahususi kwa ajili ya kutoa miongozo ya masuala haya yote ya kijamii. Lakini vile vile kuna swala zima la utamaduni wa Mtanzania. Tunashirikisha wazazi na familia kwa ujumla wake. Tunakemea vikali, lakini tunaendelea kuhimiza umma kupiga nambari yetu ya dharura ya 114, kwani jukumu letu sisi ni kuokoa maisha. Na leo kwetu kama wazima moto ni fahari kwetu kubwa Kwa sababu tumeweza kuokoa maisha ya mtoto ambaye ametupwa chooni kwa muda wa siku 3, lakini kupitia askari wetu mahiri wenye taaluma ya uokoaji tumeweza kumwokoa mtoto huyo, na hapa kama mlivyoona tumeendelea kumtembelea na mtoto anaendelea vizuri. Jukumu letu ni kutoa huduma ya uokoaji. Tumemwokoa tayari mtoto huyu wa kike, lakini rasmi kwa sababu tuna mtandao wa kike wa wanawake wa zimamoto hapa Tanzania, tutatoa msaada hata kwa namna yote, msaada wa mali, msaada wa fedha, vifaa, ili na sisi tuchangie katika kusherekea uhai huu ambao tumemwokoa mtoto huyu kwa leo.
Kwa jina naitwa Dr. Sara Ludovic, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Nakiri kweli leo tumepokea mtoto ameokolewa kutoka katika shimo la choo ambalo lilikuwa halitumiki, halina maji. Mtoto yule alikuja katika hali mbaya, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Tumeweza kumfanyia matibabu ya awali na sasa hivi anaendelea vizuri, yuko katika matibabu, anaendelea na anaweza hata akanywa maziwa. Kwa hiyo mtoto ana hali nzuri mpaka sasa hivi. Kitendo hicho kilichofanyika sio kitendo kizuri kwa aliyemtupa huyu mtoto, sio kizuri kwenye jamii, sio kizuri kwa Mungu. Kwa hiyo nitoe wito hospitali yetu hapa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, tuna kitengo cha mama na watoto, tunatoa huduma zote za uzazi wa mpango, lakini pia tunashauri kwa huduma zote za uzazi wa mpango na ushauri ni bure. Kwa hiyo ikiwa umetanzika, mfano kwa huyu mtoto, labda huyu mtoto mama aliyetupa mtoto labda alipata mtanziko wa mawazo akakosa mahali pa kuelekea baada ya kupata ujauzito, ingekuja tumshauri. Kwa natoa wito kwa jamii yote, huduma za uzazi wa mpango, huduma ya mama na mtoto, huduma ya ushauri kuhusu masuala ya uzazi wa mpango inapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Karibuni sana.